Jama, wataalamu wanasema vita ni vita mura au vipi? Kuna ujumbe sasa hivi una sound kutokea kwa Zuchu, yani ni hivi eti wewe kuku, wewe kuku, chakula chako ni majani, lakini mie njiwa chakula changu naletewa mkononi. Bana, yako mengi yamezungumzwa. Hii kichambo heavy nimeambiwa tu kwamba kilikuwa kinaenda kwa mrembo Aaliyah. Unajua vita ya Aaliyah pamoja na Zuchu, ni kujuze tu kwamba haina mpango wa kuisha leo wala kesho. Silete masiala kuchukuliwa bwana bana. Hatimaye Zuchu bana ameendelea pia kutoa vichambo hivi. Kuna neno jingine zito kalizungumza Zuchu, hili pia nakujuza hapa mbele kwa faida yako, lakini wewe kidogo na jirani yako inaweza ikawa siri au vipi? Zuchu bana, kama ujuavyo pia zipo taarifa ambazo tumezisikia kwamba anatarajia kutuletea mjukuu kwa Mama Dangote pale. Kwa hiyo kwanza ana uhakika sasa hivi na sehemu ambayo yupo, hata kama atampoteza Bwana Simba, lakini bado matunzo na mambo mengine yataendelea kuwepo fresh tu kiroho safi. Wanafahamu pia kama Bongo tulikuwa na uhakika kwamba tunaye mtoto mmoja ambaye Diamond Platnumz kamzaa ambaye ni Dylan kutoka kwa Hamisa, ila tangu imetokea misukosuko fulani hivi, si wenyewe tumesukwasukwa hivyo hivyo, so hatuna uhakika sana na hiyo story, tumeiweka pending mpaka pale ambapo tutafahamu rasmi sasa kwamba huyu ni Nengatronics ama ni Platnumz Diamond. Lakini pia kuna time watu walipeleka hii issue mpaka kwa Bwana Jagwa Kenya kule da. Bana, hatari na nusu. Nimekujuza pia hapo mwanzo, kama unakumbuka maneno yangu, nilianza hivyo kwamba ewe kuku bana, chakula chako majani, mie njiwa chakula changu naletewa mkononi. Alafu kuna sehemu unajua Zuchu bana amemuuliza Aaliyah, kama hujui nenda kawaulize majirani, kati yako wewe na mimi ni nani bora kwake? Ai. Bana, hatari na nusu. Wanasema penzi kikohozi inakuja wakati wowote ambao wewe hujategemea. Nimewahi kukujuza pia ukaribu wa Aaliyah pamoja na Zuchu uliokuwepo mwanzo. Kwa nini watu wameidedicate hii nyimbo kwa Aaliyah? Kwa sababu ukipita hata kwenye jumbe za nyimbo hii ambayo ameiposti Zuchu pale, utaona Aaliyah anatagiwa sana, watu wakisema njoo sikilize ujumbe wako huku. Ni kwa sababu pia ya wiki moja iliyopita Aaliyah aliweza kushare pia baadhi ya video clip kadhaa akisikiliza taarabu zenye vijembe vingi sana. Moja kati ya hizo vijembe ni kutamba kwamba huyu ni wa kwangu. Lakini before leo, miezi kadhaa iliyopita, unakumbuka pia Aaliyah aliandika caption moja nzito akiwa kwenye gari akisema yeye ni Mrs. Abdul, na akaandika kwamba chombo ya Nasibu au vipi, ambaye ni bwana Diamond Platnumz. Sasa unafikiri ilikuwa ni nini hiyo? Ndo wataalamu wanaita ukiona manyoya basi ndo kashaliwa tena au vipi bwana? So Zuchu bwana leo ametushukia na hiki chambo hapa kwenye mazingira tu ya kutatanisha, wanaita hivyo wataalamu, kwa sababu ni kama ilikuwa ghafla hivi binvu, tukaona da, huu ujumbe umetokea wapi tena? Na Zuchu kwa nini ameamua kudropisha hii kitu? Kuna nini ambacho kinaendelea? Maswali yanakuwa mengi kwa maisha ambayo anaishi Aaliyah, kwa sababu kwanza afanye kazi sasa hivi popote, hayupo kwenye media yoyote, ila anaishi kwenye nyumba kali, ana drive gari kali na maisha yanaenda poa sana. Zipo story nyingi sana kwamba Aaliyah bana amekubaliana na kila kitu kwa Diamond Platnumz, lakini anachotaka yeye ni upendo tu. Ni kama tu side chick fulani ambayo umejiamini na maisha yako. Sometimes pia bwana Simba amekuwa anasema yeye yupo single na vitu kama hivyo hapo. So Aaliyah bana kuna namna amekubali tu kuishi na bwana Simba. Yaani mimi sijali lolote bana, twende sawa tu. Wataalamu wanasema pesa mwana haramu, pata pesa pia tujue tabia yako. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Unaweza kukubaliana na mwanaume pia kwamba fanya yako tu, lakini kwangu utarudi. Miezi kadhaa iliyopita nyuma, nakumbuka Aaliyah alikuwa karibu sana na familia pia ya bwana Simba, kila shughuli yupo. Lakini this time tangu wamemdisappoint na kumweka Zuchu karibu yao, Aaliyah hata kwenye shughuli za Mama Dangote haonekani. Na ni kuahidi tu kwamba suni tunafahamu kwamba ndio birthday ya mama yake na Diamond Platnumz mwezi huu hapa. So tuone kama kwenye hii shughuli pia mrembo atakuwepo pale. Hiyo ndio kichambo ya Zuchu kwa siku ya leo, akiipeleka pia kwa mke mwenza. Yeye ni njiwa analetewa mkononi vya kwake, ewe kuku yako majani, nenda kasakame jamaa. Mimi na enjoy kinoma noma kwako wewe ambaye una enjoy pia kuitazama hii hapa cha Marawana, yani HOT Hot Chamber, binamu yako banango ananiita Samba. Niandikie kile ambacho utakuwa nacho afu tuweze kwenda sawa. Siku yako inakuwa poa kichagizwa na Hot Chamber that I told you before. See you next time up.